Naam, kama tulivyokuambia tarehe 1 mwezi Oktoba ni siku ambayo imewekwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuangazia maslahi ya wazee, kuzungumza kuhusu wazee, namna ambavyo sera za mataifa mbalimbali zinalinda wazee, watu wenye umri wa miaka 60 na kuendelea hutambulika kama wazee hapa nchini Tanzania. Mwaka 2007 sera ya afya ya Tanzania ikataja kwamba huduma za matibabu kwa mfano kwa wazee, kina mama wajawazito na hali kadhalika watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanapaswa kupata matibabu bure. Lakini je, hilo linatekelezeka kwa kiasi gani? Vipi kuhusiana na pensheni ama mafao baada ya wazee hawa kustaafu, usumbufu wanaopata kupata stahiki zao hizo? Lakini vipi pia kuhusiana na maslahi mengine na masuala mengine ya kijamii, kisiasa, kiuchumi yanayowakabili watu hawa ama watu wenye umri huu? Tutazungumza zaidi kuhusu hili na bahati tunayo kutembelewa na wazee hapa studioni. Kwanza mwenyekiti wa Ngome ya Wazee Taifa ACT Wazalendo, Mzee Yasin Mohamed Gumsan ambaye tutazungumza naye. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Lakini yupo pia Blandina Obasi Mwasabwite ambaye ni katibu wa haki za binadamu Ngome ya Wazee ACT Wazalendo pia karibu sana.
Asante sana.
Naam, tunafurahi sana kuwaona. Kwanza tunasubiri itakuwa tarehe 1 mwezi Oktoba, itakuwa Jumapili tu hapa, lakini lazima tutafakari wakati tunasubiri siku hii, tutafakari kuhusu wazee, maslahi yao na namna ambavyo maisha yao ya kila siku yanakwenda. Ukitazama unaona kabisa takriban 5% kwenda 6% ya wananchi wa nchi hii ni wazee wenye umri huo kwa mujibu wa takwimu za sensa zilizofanyika. Lakini ukiangalia sera za Tanzania ama sheria na taratibu za Tanzania zinaweka kwa kiasi gani urahisi wa maisha ya wazee hapa nchini?
Kwanza kabla chochote niseme swala la wazee hapa nchini limekuwa lina matatizo sana. Na kama ambavyo Waingereza wanasema no research no data, no research no right speak. Kama hufanya utafiti huwezi kuweza kuzungumza jambo lolote. Mimi nimeshafanya utafiti sana kuhusiana na swala la wazee, pamoja kwamba mimi ni mzee.
Yeah.
Lakini pia nikaona nisisemi tu, nijaribu kupita na kwa wazee wengine ambao labda pengine wana matatizo kama vile sisi na watu wengine. Na hata hilo nikasema tutalifanya kwa ajili ya nchi nzima, kwa sababu sisi kama viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wa ngazi ya kitaifa tumeona swala hili limekuwa ni sugu sana kwa muda mrefu sana. Wazee wanapata matatizo sana, wana shida. Na wazee waliokuwa wengi sana ni wazee wale wa vijijini ndio wako wengi kuliko wazee wa mijini. Na wazee wamegawanyika katika makundi matatu. Kuna wazee ambao walikuwa ni wafanyakazi ambao sasa hivi wamestaafu. Na kuna wazee ambao ni wafanyabiashara ambao wao wana income zao, wana uwezo wao wa kibinafsi. Lakini kuna wazee wale ambao wanakaa mitaani na wale ambao wako vijijini. Hawa ndio hawana mbele wala hawana nyuma, kwa sababu hata hicho wanachokula Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini ndio hawa wazee ambao wanakaa na familia za watoto ambao wanawatelekezea wazee. Kijana yuko mjini anasema huyu mtoto wangu acha nimpeleke kwa babu yake na bibi yake wakakae naye. Mimi niko mjini natafuta maisha, wakati mzee yule hana uwezo wote. Kwa hiyo wanakuwa naisha maisha magumu sana.
Yeah.
Na ndio maana katika sensa iliyopita ya watu na makazi, sisi kama viongozi wa chama cha ACT Wazalendo tukaona iko haja tuhamasishe wazee wengi ili waweze kujiandikisha kwenye sensa.
Yeah.
Ili baadaye kama serikali watakuwa na mpango wa kuwasaidia wazee, basi wajue kwanza idadi yao ni ngapi ili waweze kuwasaidia. Watanzania wote tuko milioni 61 na kidogo. Milioni 61 laki 7 na 41,120. Kati ya hao wazee ni milioni 3,491,983. Sawa sawa na asilimia 5.7.
Yeah.
Sasa kwa mgawanyo ukiangalia wazee hawa sio wengi. Sasa ukiwatoa hawa wazee ambao wanapata pensheni zao kila mwezi, Ukiwatoa hawa ambao wao walikuwa wafanya kazi na wapata pensheni. Sasa sisi tunawasemea hao kwa sababu moja tu kubwa. Kwanza wanacheleweshewa pensheni zao kupata, lakini isitoshi zinakuwa hazikui, ziko pale pale, hawaongezewi japokuwa maisha yanapanda, lakini ziko pale pale.
Yeah.
Lakini hawa wengine wafanyabiashara wakubwa wao wana uwezo wao, kiumwa wanaweza kwenda hata Ulaya kwenda kutibiwa. Sasa ukiondoa hawa wafanyabiashara wakubwa, ukiondoa na wafanyakazi, ukiwaliobakia ambao hali zao ni ngumu ni wachache mno, ambao serikali ina uwezo wa kuwasaidia.
Yeah.
Ukiangalia kule Zanzibar wazee kuanzia mwaka jana ndio ilikuwa mwisho, maana walikuwa wanalipwa shilingi 20,000 kwa kila mwezi. Sasa hivi wameongezewa ni shilingi 50,000 kila mwezi, kila mzee.
Umeongezewa.
Hapa Tanzania bara mzee hata kunywa glasi moja ya maziwa hanywi. Wakati ni nchi yetu ni moja, serikali ni moja, lakini kuna kuwa na utofauti kati ya Unguja na huku bara, pamoja na population yote ya kuwa na idadi kubwa ya watu huku kuliko kule, lakini pia hata pato si linatofautiana vile vile.
Na huku bara.
Kama kule Zanzibar wana pato dogo na watu wao ni wachache, sisi huku tuna pato kubwa na watu wetu ni wengi. Kwa hiyo bado tuna uwezo serikali kuangalia wazee ambao wanapata shida.
Lakini umegusia hapo kuhusu matibabu. Sera ya afya ya Tanzania ya mwaka 2007 inatamka kwamba wazee ni kati ya yale makundi matatu hapa nchini ambayo yanatakiwa yapate matibabu bure kwenye hospitali na vituo vya afya vya serikali.
Ndio. Ndio.
Kina mama, watoto wenye umri chini ya miaka 5 na wazee wanatakiwa kutibiwa bure.
Ndio.
Inakuwaje sasa kunakuwa na changamoto kwa upande wa wazee kupata matibabu?
Mimi mwenyewe manake ninapofanya vitu au napotaka kusema lazima kwanza nijiridhishe mwenyewe, nisisikie tu kwa watu.
Yeah.
Nilikwenda hospitali za serikali, nikataka mimi nitibiwe, wakaniambia utaratibu unatakiwa uende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili wakutambue kwamba wewe na mkazi katika mtaa fulani, alafu uende halmashauri upate cheti kile, kadi kile kitambulisho cha kama wewe ni mzee ambaye unapata kupata matibabu.
Ndio. Una kadi.
Matibabu.
Baada ya pale unakwenda hospitali. Kama utakuwa na malaria watakutibu, kama kuna kidonda mguuni watakutibu. Lakini kama ikitokezea kwamba una matatizo ya pengine ya kufanyiwa vipimo, unaambiwa ni hela. Kama utatakiwa operation utakiwa ni hela. Hapo hawaangalii swala la uzee tena kwamba labda wewe mzee nani. Yani hiyo imeishia kwenye level ya chini tu.
Ila hiki mama, hiki ambacho nakizungumza ni changamoto ambazo zimeibuliwa mara kadhaa na viongozi wa serikali wakiulizwa, mathalan bungeni, wakati fulani aliulizwa naibu waziri wa afya, waziri wa afya mwenyewe, wamekuwa wakisisitiza kwamba hiyo sio sahihi, wazee hawataki kulipia haya matibabu. Ni kitu gani ambacho kinaingia hapo katikati kinawafanya wazee wajikute katika changamoto kama hizi?
Mimi naona waziri anapozungumza anatakiwa akae na viongozi ambao amewapa hizo mamlaka za kufanya hayo mambo. Kwa mfano yeye na wadau wake ni waganga wakuu wa hospitali, waganga wafawidhi wa vituo vya afya, na vile vile kuna katibu wa afya. Baada ya waziri kuna katibu wa afya. Na maana kama waziri ana kazi, basi huyu waziri katibu wa afya anafanya katibu mkuu wa wizara atashuka chini kufuatilia haya.
Katibu mkuu wa wizara, sio?
Lakini mimi naona huwa wanaongea tu, yani kama kupoteza mwelekeo wa watu, kuwafanya watu labda hawaelewi. Lakini hicho anachoongea waziri kwa kweli kinakuwa sio kweli. Mtoto kwenye uhalisia sio kweli.
Kwenye uhalisia.
Mama mjamzito analipia akienda kupiga, yani kuanzia nani mpaka kadi sasa hivi tunalipia.
Binafsi umeshawahi kupitia changamoto hiyo?
Mimi mwenyewe na mabinti nishawapeleka. Mtoto wangu mwenyewe amezaa mtoto wake wa pili, tumeenda tumenunua kadi, tumenunua daftari na tukalipia vile vile vipimo vya x-ray. Kwa hiyo hiyo bure hakuna. Baada ya hapo unajifungua, unaenda na mtoto hospitali, labda utakachopata pale ni kumwandikisha. Tena hivi vituo vidogo, lakini ukienda Mwananyamala, ukienda Amana, ukienda Temeke, pale unalipia kama kawaida. Hakuna bure. Hata kama mnaweza
Na kati ya hizo ulizozitaja kuna umewahi kwenda wewe binafsi ukaona kabisa?
Nimeona mimi mwenyewe binafsi. Nimeona. Tena mpaka daktari atuambia neno moja ingawa linauzi, akaambia, tukaambia kwani si bure? Akamwambia utafia koridoni.
Ukisubiri bure.
Ehe, ukisubiri bure, maana utafia kwenye korido. Ni bure.
Kuna mambo ambayo sera zinatamka, serikali imesema, lakini hayafanyiki kwenye uhalisia kuhusu wazee.
Ndio. Ndio.
Hasa hilo hata hilo la pensheni pia ulilotaja kwamba wazee hawataki kucheleweshwa mafao yao, lakini kwenye uhalisia unakuta ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Shida inakuwa, nyie mnaona shida iko wapi hasa?
Ni utekelezaji wa jambo lenyewe, kwa sababu hiyo sera yenyewe ya taifa ya mambo ya afya nasema ni kuchangia huduma za afya. Kuchangia huduma za afya lazima watu wanapokuwa naumwa wachangie hayo. Sasa kama hapo tunavyosema, kuna watu wana vipato tofauti tofauti. Leo tunazungumza sisi tuko hapa mjini. Nenda vijijini uone wazee wanavyokuwa wanahangaika, wazee wanapata matatizo, wazee ambao wengine wanakufa kwa maradhi haya mengine ambayo kwa sababu ya ukosefu wa kuwa na fedha na kutokuwa napata bure matibabu hayo ambayo tunazungumza. Juzi hapa nilimsikia waziri wa afya Ummy Mwalimu alikuwa yuko maeneo ya Mbagala. Akasema kina mama mnatakiwa watoto wenu mwalete hapa watibiwe bure, na sisi hapa nataka tuhakikishe watoto wote wanatibiwa bure. Lakini kaulizwa kwamba sasa changamoto inakuwa ni nini? Kwa nini watu wasipati bima ya afya? Akasema mswada wa bima ya afya unashindikana kupelekwa bungeni kwa sababu serikali haioni wapi itapata pesa za kuweza kuwalipia hizo.
Yeah.
Lakini sisi ni wazee, tungeulizwa sisi wazee, tunaiangalia serikali yetu, tunaweza tukajua wapi pesa ipo, tukashauri pia vile vile, kwa sababu sisi tunataka tupate huduma na sisi tutibiwe. Na tunafahamu kwa namna moja au nyingine serikali wanaweza wakapata hela wapi. Lakini mimi niseme, mimi ni muombe Rais Samia Suluhu awaite wazee wote wa vyama vyote ili akae nao, sio aseme rais alafu wazee wamsikilize, akimaliza wapige makofi waondoke.
Lakini rais amewahi kukutana na wazee pia.
Wazee hawa ambao wamekutana nao, wazee ambao wamekutana nao sio wazee wanatokana na vyama vyote.
Nakumbuka alikuwa Mlimani City pale.
Au
Hakuchagua kusema waje tu wa CCM, alikusema wazee, anakutana na wazee pale na walikuwepo wazee. Mimi nakumbuka vizuri walikuwepo wazee mchanganyiko pale.
Mimi ni mwenyekiti wa ngome ya wazee ACT Wazalendo. Ni mzee, alafu natambulika na msajili wa vyama vya siasa, wananijua. Sijawahi kupata hata siku moja kwamba kuna mwaliko wa mzee, tofauti na juzi hapa katika mkutano maalum wa vyama vya siasa kuzungumzia ile wanasema tume ambayo iliteua rais na mapendekezo yao kuhusiana na katiba. Ile ndio tulikwenda, wazee tulikwenda, makundi mbalimbali tulikwenda. Ile ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu inaleta solidarity pamoja. Sisi ni watu wa ACT Wazalendo, tunajipambanua kwa vitendo na kauli zetu tunazozungumza, kwa sababu tunachotaka sisi, nchi hii ni ya kwetu sisi wote. Hatuna mahala popote pa kukimbilia katika nchi nyingine. Nchi yetu ni hii, taifa ni moja. Na uzuri wa bahati siku ile rais alizungumza akasema, nchi hii sio ya CCM, sio ya ACT, sio ya Chadema, hii ni nchi ya sisi wote. Mimi hilo sina matatizo na naliunga mkono 100%. Tunachokizungumza sisi ni wazee ambao nguvu zenyewe zimebakia ni hizo hizo za kukokota kikombe, za kufanyaje, ni ndogo sana, zimeisha, na umri wenyewe wa kwetu umekwisha. Lakini baya zaidi, katika makundi yale matatu ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu ambao wanapata 10%, wazee hawamo hapo.
Ndio.
Na sisi tulitaka kama wazee, na sisi tungekuwepo katika asilimia hizo, katika 10% angalau angeongeza zingine mbili zikawa 12%. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna watoto.
Ndio.
Mimi kama mzee nikipewa mfano bajaji, tamwambia kijana wangu ataendeshe ile bajaji, atatuletea hela mboga nyumbani na zingine tutaweka kwa ajili ya kulipia deni. Kwa hiyo wanapotutoa sisi wanaona labda pengine hao wazee muda wao umeshakwisha hao.
Sio si ndio sasa muda wenu wa uzalishaji mali si ndio hivyo umeshapita. Hapo sasa hivi mnatakiwa mle pension mtunzwe tu.
Lakini sasa sisi tutunzwe. Maana siwezi kutoa mifano ya nchi zingine.
Yeah.
Uingereza wazee wanatunzwa. Waingereza ama wazee wanajulikana matibabu. Kama mtu anatumwa wanajulikana daktari fulani anamtibu mzee fulani. Tena uzuri wa bahati siku hizi kuna namba za nyumba. Wanajua. Mimi leo nikitafutwa tapatikana. Kwa sababu gani? Nime nacho kitambulisho kwanza kile cha NIDA, lakini nimechukuliwa taarifa zangu zile katika sensa, najulikana, umri wangu unajulikana, nyumba ninayokaa inafahamika, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wananifahamu. Kwa hiyo kama mimi mzee napata matatizo, kuna hizi mobile gari hizi ambazo zinatembea kwa ajili ya matibabu, zinaweza zikafanya hivyo, kujua wewe uko unakaa Mbagala, gari ile ikaenda ikakutibu kama mzee.
Ndio.
Huko naposema huko Uingereza ambapo na sehemu zingine za dunia kule wazee wanatunzwa katika staili hiyo. Ni nchi ya Uingereza peke yake ndio ina sera moja ambao wanafanya kwamba wale wazawa wa pale pale Uingereza kati wafanya kazi kuna fedha ambazo huwa wanakatwa, yani zinakuwa katwa kidogo, ili itakapokuwa umeshazeeka sasa serikali wakuhudumie. Hata hapa tunaweza tukafanya hivyo. Tena kama nilivyosema, population ya wazee wenyewe ni wadogo sana. Kwa hiyo sisi
Lakini si zinakatwa wazee wanapewa nani mafao?
Mafao hayo ambayo hapa kwetu mafao wakipewa ni wale ambao walikuwa ni wastaafu ndio
Wanataka zikatwe ili wazee wote
wazee wote. Na ndio nilikwambia hapa kwenye hesabu kwamba wazee wenyewe ni wachache sana. Waondoe hao wafanyabiashara wote wazee, watoe ambao wana nguvu za uchumi wanaweza kujihudumia. Watoe wale wote wazee ambao ni wafanyakazi ambao wao wanapata kila mwezi wanapata pensheni zao, japokuwa hazitoshi lakini wanapata. Ila hawa wazee ambao walikuwa mitaani wanauza karanga, wanauza miogo, maji, hawa hawapati chochote. Na hali zao za maisha zimekuwa ni ngumu sana.
Naam.
Pia tofauti yake iko moja. Unajua watu wengi wanapoonaga wanaume wanaitaga ni wazee. Wakiona wakina mama wanaitaga kina bibi.
Mama hapa hawezi kuitwa mzee.
Anaitwa bibi. Sisi hapa wanaume ndio tunaitwa wazee. Lakini na yeye ni mzee.
Ndio.
Ni mzee. Na yule ambaye anatembelea mkongojo anaitwa kikongwe. Sisi wazee tuna mambo matatu. Jambo letu la kwanza, hatukawii kukasirika. Jambo letu la pili, huwa tunasahau. Na la tatu, huwa tunalala. Kulala ni namna ya kuchoka. Kusahau manake mimi siwezi kukumbuka mambo ya mwaka 1980 na ngapi huko nyuma, siwezi kukumbuka.
Na hila kukasirika.
Ile kukasirika kwa sababu wewe unataka kunidanganya mimi wakati mimi nimeanza kabla yako wewe. Unataka kunidanganya mimi. Huwezi kunidanganya. Sasa unapotaka kunani kuniletea mambo ya hivi ndio nakasirika.
Kwa hiyo hata mamlaka zinavyowadanganya mnakasirika, sio?
Sasa na ni ukweli wenyewe ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akafanya jambo ambalo sio zuri akafurahi. Ila unapomfanyia jambo zuri atafurahi.
Sawa sawa.
Mama, naam, naona ulikuwa na jambo.
Nilikuwa nataka niongezee hapo kwa wazee. Kwa nini tunasema wazee wapate angalau ruzuku na wao kidogo wapate kujikimu? Kuna hao wanaopata pensheni sawa kama alivyoongea mwenyekiti wa Ngome Taifa. Lakini kuna nchi yetu ni ya wakulima na wafanyakazi. Hawa wazee wengine ambao hawakufanya kazi hata siku moja. Lakini mkumbuke ni wakulima ambao walilima korosho, walilima mahindi huko Mbeya, walilima sijui karanga, walilima nini. Na hawa wazee walipeleka, enzio wako vijana, walipeleka kwenye magulio wakauza.
Ndio.
Kwa hiyo walivyokuwa wanauza serikali ilikuwa inakata ushuru. Kwa hiyo ule ushuru pia na wao wanatakiwa sasa warudishiwe kutokana na ile hali yao ya uzee, sasa wapate pensheni ya uzee ambayo ya mazao waliokuwa wanauza. Kwa hiyo walipokuwa vijana walifanya kazi so ya kulipwa pensheni, lakini walifanya kazi za binafsi za kilimo ambazo hazina data kwenye serikali. Mimi niliuza karanga kiasi gani hawakuweka, lakini tuliuza na tulikatwa ushuru. Kwa hiyo vile vile na au ndio maana tunasema wazee angalau wapate ruzuku kidogo kama wanavyopata wenzetu wa Zanzibar. Ukikokotoa, ukitoa wao wafanyabiashara, ukitoa wafanyakazi na ukitoa watu wanaojiweza, wazee ambao hawajiwezi wanabaki kidogo sana. Wafuatilie, wataalamu wako wengi, wapo serikalini wengi, watafuatilie ni mzee yupi anatakiwa kupata, wafuatilie kizalendo, wafuatilie kwa haki ili waweze kupata data vizuri. Na ndio maana tunadai, kwa sababu hawa pia hawakufanya kazi, lakini waliuza mazao yao kwenye
Sawa sawa. Kabla tujamaliza kuna swali moja kidogo la kichokozi. Huwa naona mara nyingi kijana akirudi kutoka safarini akikuta wazee wake pale, labda mzee baba alafu mama yuko pale, labda kama anataka kumwachia chochote mama atapewa mzigo mrefu kidogo, alafu baba aidha abaki vile vile alivyo au apewe kidogo. Shida huwa ni nini wazee wetu wa kiume? Shida huwa
Labda mimi nianze hilo.
Ndio.
Mama, mtoto akija anaweza akampa mama hela kidogo, akampa nyingi, lakini baba akachukua ile hela niliyopata mimi, yeye akapata robo. Kwa nini? Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema mama ni mlezi mkubwa kuliko baba. Mimi nitapata ujauzito, nitajifungua, lakini mwenzangu baadaye anatoka naenda kwenye kahawa, mimi na katoto.
Lakini kwa hiyo ile ndio inayofanya mimi nipate kikubwa kuliko baba. Nina watoto pale nyumbani, nina wajukuu. Huyu akipata hela yake anaifunga, anaenda kwenye kahawa. Na ndio maana huwa wanapata kitabu na wanapata kidogo. Na hayo ni maandiko hata kwa Mwenyezi Mungu yameandikwa. Kwa hiyo hayana tatizo.
Mzee Hassan alikuwa anasikiza kwa makini.
Mzee wangu wewe unapata kidogo nini?
Mimi uzuri wa bahati, watoto wangu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia wamesoma na kusoma kwenyewe wameshamaliza vyuo vikuu. Tofauti yake ni kwamba hawana kazi sasa hivi. Na mtoto mmoja amemaliza juzi hapa UDOM. Tena uzuri wa bahati, yule mtoto alikuwa na kipaji kizuri sana tangu ameanzia elimu ya chekechea mpaka chuo kikuu kwa ajili ya kusoma amekuwa vizuri.
Cha kufanyaje?
Kwa hiyo hata wakati ule wa mikopo amepata ya 100%. Sasa sisi kazi yetu ni kukimbia huko na huko kwa ajili ya kutafuta pesa za kuanzia, lakini baadaye anaendelea mwenyewe. Na huyo wa pili hivyo hivyo, naye hana kazi, wote hawana kazi. Sasa hawajaanza mimi kusema kwamba watanipa kwa sababu kazi wao hawana. Bado hivyo unaona wananitegemea mimi. Mimi kazi yenyewe ni zile za mjini mjini. Unajua? Manake kuna tofauti ya wale ambao tayari wanafanya kazi za serikali za kuajiriwa na wanapata mshahara.
Kazi za mjini mjini na maisha nini?
Kazi za mjini mjini ni kwamba unajua sasa hivi hapa Dar es Salaam hizi kazi ndogo ndogo, tusema zote hizi kazi ndogo ndogo ambayo nimetoka kuzungumza hapa, kuna wazee wanapiga pasi, kuna wazee wanafanya. Mimi uzuri wa bahati kidogo na najishughulisha shughulisha na kufunga funga ya madishi haya ya Azam haya, najifundisha fundisha hapa kidogo.
Oh, safi sana.
Sasa kile kidogo ninachokipata pale ndio nawapa wanangu. Bado hawajaanza na mimi kurudisha ile return kupitia kwangu.
Yeah.
Sasa nafikiria kama watoto
Kwenye siasa hamna chochote kitu.
kwenye siasa huwa hakuna, kwa sababu vyama vyetu hivi kwanza havina ruzuku, vinapata ruzuku lakini ruzuku yake ni ndogo kulinganisha na vyama vingine ambavyo vilivyoanza. Kwa hiyo ile ruzuku haitoshi hata kuwafanya nani viongozi labda wapate angalau chochote cha kunani, isipokuwa ni huduma zile za, ndio kuna huduma zile za chama.
Lakini wewe ni mwenyekiti wa Ngome Taifa.
Kwa mfano kuna umeme, kuna walinzi, kuna safari, ama mnataka kwenda mahala, gari, mafuta, mnabidi kwenda kule kuwapelekea sera. Kwa mfano sisi hapa kama chama cha ACT Wazalendo tulikuwa tuna sera zetu, maanake mara mbili tumefanya hizo.
Ndio.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, mabadiliko na uwazi, chukua hatua. Maana yake ni nini? Kama kuna jambo la chama na jambo la serikali, tunaanza kwanza jambo la serikali. Tukimaliza ndio tunakuja mambo ya chama. Kwa nini? Kwa sababu si tutakufa, taifa litabaki. Vyama vyetu vitakufa, taifa litabaki. Tukaona sasa hiyo bado haijatosha, tumekuja na slogan nyingine, taifa la wote kwa maslahi ya wote. Haiwezekani taifa likawa la wote alafu maslahi ikawa chache.
Kabisa.
Ndio maana tunaona kwamba tunataka tuwapiganie wazee wote katika nchi hii.
Ndio.
Na nikuongezee jambo lingine, wazee ambao wako vijijini hawafikiwi na hali zao za maisha ni ngumu. Kwa hapa mjini sisi tumeanza kupita kwa ajili ya kutafuta maoni ya wazee mbalimbali, wazee maarufu. Tumeenda kwa Profesa Shivji ambaye ni mzee, tumemsikia maoni yake. Tumekwenda kwa Sinde Joseph Warioba, tumesikia maoni yake ambaye pia ni mzee. Jenerali Ulimwengu pia ni mzee. Sasa tunataka tuondoke twende nchi nzima kwa ajili ya kwenda kupata maoni ya wazee wote kwa jumla. Next time tutakuja kuomba serikali tuanzishe baraza la wazee la taifa. Baraza ambalo litakuwa halina ubaguzi wa vyama, dini wala ukabila.
Ndio.
Hili litakuwa lina dili na masuala yanayohusu wazee tu. Kama wana jambo lao inatakiwa waende wakalishughulikie serikali, walioangalia wapi, kama vile taasisi zingine zinavyofanya.
Ndio.
Lengo na madhumuni ni kumsaidia huyu mzee. Sasa sisi tumejipambanua kama ACT Wazalendo kuwasemea wazee ambao wanapata matatizo aina mbalimbali.
Ndio, ndio.
Hiyo ndio project yetu.
Nawashukuru sana, asanteni sana, muda wetu umetuishia. Labda kwa ufupi tu, mnaiambia nini serikali kuhusu maslahi na changamoto hizi ambazo tumeziona zinawakabili wazee, masuala ya afya, namna ambavyo wanajikimu katika maisha yao ya kila siku na mambo na changamoto zao nyingine ambazo wanakabiliana nazo, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, nianze mimi kwanza. Mimi niombe tu serikali ikutane na wazee wote, alafu wazee wapeleke kilio chao kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeshafanya vipindi vingi sana na waandishi wa habari kuielezea serikali kuhusu sana siku za wazee duniani kila mwaka.
Yeah.
Kwa mfano leo tumekuja hapa na tulikuwa hatujaja hapa, Tulikuwa tunaita tu waandishi wa habari, tunazungumza kwamba chama chetu kinataka kiangalie serikali, kuangalia wazee, kifanye hivi na nini. Tunaona is not action.
Iambie sasa serikali.
Tunaiomba sasa serikali iweze kuwasaidia Watanzania hawa ambao ni wazee wa vijijini na hawa mjini, kama ambavyo Watanzania wale wa Unguja na Zanzibar tuseme ambavyo wanavyosaidiwa kwa mambo mbalimbali na masuala ya matibabu pia, tupate vibali maalumu, yani zile kadi zisichague aina ya ugonjwa. Kama mzee anaumwa, basi kama kupimwa hapa, kama ni operesheni, basi afanyiwe ni bure mzee, kwa sababu tayari ameshatumikia taifa hili, nguvu zake ametoa, damu zao ametoa kwa ajili ya taifa hili, ili kuwa na nchi ambayo inathamini sana wazee. Na najua hata na nyinyi Mwenyezi Mungu akijalia, na nyinyi mtakuwa wazee kama vile sisi. Kwa hiyo sisi tunawatengenezea future ya siku za baadaye. Mtakapokuja kuwa wazee, mtasema wazee wetu walitutengenezea misingi imara, sasa tunaanza kuenjoy kwa sababu serikali imesikia kilio cha wazee. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hoja yangu mimi, lakini kubwa zaidi maadhimisho ya siku ya wazee duniani tunayafanyia mkoa wa Pwani katika eneo la Mkuranga. Kwa hiyo tunaomba wazee wote wa Mkuranga, Watu wa ACT Wazalendo, tunafanya kule Mkuranga tarehe 1 mwezi wa 10.
Nyie watu ACT Wazalendo.
Tutahamasisha wazee wengi kwa sababu wazee sasa hivi kule bado vijana wanawasikia wazee. Wazee wakisema wale vijana katika maeneo machache sana katika nchi yetu kuna mahala ambapo wakisema wazee wote wa vijana wanasikiliza, tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali ni kutaka kwamba wazee wasaidiwe katika nchi hii na wasionekane kama wazee ni watu ambao hawana maana. Vituo vyote vya mabasi wazee wakienda wakajisaidia bure, huduma zingine wapate bure, kwa sababu tayari nao nguvu zimeisha.
Kweli kabisa.
Asante sana.
Mama, tumalizie kwako.
Labda mimi nilikuwa nataka niseme tunamuomba Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuyafuatilia haya mambo ya wazee ili na wazee wa huku bara waweze kupata ruzuku kama wanavyopata watu wa Zanzibar. Na tunaishukuru serikali kwa kuwa ni sikivu. Naona mambo ya wazee kwa sababu ni wazee wa aina zote, wa vyama vyote, wa rangi zote Tanzania hii bara. Tunaomba tusaidiwe hivyo.
Nashukuru sana.
Azam TV, burudani kwa wote.